When they talk of these children having iPhones and eating chicken, these youth are not ignorant of what is happening in this nation. They have been raised in families. They know what their parents are going through. They know the economic hardship that their parents are going through to put food on the table and even to take them to school. So they are not ignorant of what is happening. When they talk of the harsh economic times, they actually understand what is happening. And we want them to be very careful with their utterances because we want peace in this nation and everybody must be heard, because at the end of the day, this economy affects everybody. Tumesema hivi kwa muktasari ya kwamba vijana wetu ambao wamekuwa wakitafuta haki yao kwa streets, tunaomba Rais uzungumzie polisi wawache kuua vijana wetu. Kazi ambayo wanafaa kufanya ni kuwapatia security, maana vijana hawa walipoanza wamekuwa very peaceful until tunaona kwamba polisi wanaingilia, na hatujafurahishwa kama wazazi kuona watoto wetu wakiuliwa kwa streets. So police, tafadhali, hawa ni watoto wetu na ni watoto wenu. Unaweza kuwa polisi huko Nairobi na labda mtoto wako ana riot Eldoret ama Nakuru ama Mombasa. Hawa ni watoto wetu, tafadhali tusiwaue, tusiwaumize, tusiwapige risasi vile tumeona. Kitu ambacho serikali inafaa kufanya ni kuwasikiza, maana pia wao ni Wakenya na wanazungumza hata kwa niaba ya wazazi wao. Vile tumesema, wanatoka katika jamii, wanaona wazazi wao waking'ang'ana kuweka chakula kwa meza, wanaona wazazi wao waking'ang'ana kuwapeleka shuleni. So hawako ignorant, wanasema kile wanaona nyumbani. Hawa watoto wote si generation ya iPhone ama wa kukula KFC, wanatoka wengine katika jamii maskini zile zinapitia tabu mingi. So hawazungumzii mambo ya upuzi, wanazungumzia mambo ambayo wanajua. Jambo lingine tumezungumzia habari ya ubomozi ambao uliendelea katika riparian land. Tunakubaliana na serikali ya kwamba ni vyema watu waondoke, wasongeshe katika sehemu iliyo sawa, lakini ubomozi huo ni vyema ijulikane pia ilihusisha makanisa. Makanisa zilibomolewa katika riparian land, na tumeona serikali ikisema kwamba imepatia watu 10,000 wahame, individuals. Ni nani atakaye compensate makanisa zile zilikuwa katika riparian land ili wakaweze nao kusonga katika sehemu iliyo nzuri? Maana makanisa hizo zingine zilikuwa zimejengwa na pesa mingi sana, very expensive churches. Kwa hivyo tunazungumzia vijana wetu pia, hata mnapoenda kwa streets, hebu muwe waangalifu, kusikuwe na uharibifu wa mali, kusikuwe na looting, mufanye peaceful demonstrations na police mu offer security, not killing our sons. Thank you. Maybe it is very unfortunate that the police can follow people right into the church premises and kill our sons there. That is very wrong. Shedding of blood in our church premises. These people were running for safety. They were not goons. They were running for safety because from police brutality. We want to urge the police, please stop that. That is wrong. Killing people in church premises, throwing tear gas in churches, and even injuring Kenyans in churches, that must stop. It is something that we have not taken lightly. We are not happy with the police on that. About the eviction of Kenyans on the riparian land, indeed it is true. We understand even some of the people who are to be given money so that they can move to a safer place, they have not been given up to now. So we are wondering, how will they move? How will they move? And we confirm again and again, even churches were demolished on riparian land, and we want to see compensation, not just on individuals, but also on churches. Yeah. We urge our youth to exercise sobriety and restraint on the street and social media platforms. After all is said and done, we have a nation that must stand the test of time. Further, the church urges the youth to allow the government engage them On the Finance Bill 2024, we advise them as our children to give room to alternative dispute resolution mechanism, which is also the hallmark of any democratic society. Once again, we reiterate our support to the youth of this country.
Niaba ya kanisa, hata mimi ningependa tu kusema ya kwamba watoto wetu wasiuawe. Hao watoto, vile tu Bishop amesema ya kwamba watoto wameona shida hii tangu mwanzo na wameshindwa kuona kama mabadiliko yanakuja. Na hii mambo ya financial bill, sio watoto hao ndio wameanza. Watu wengi wamesema haifai, na hata sisi tuliona hapo mbeleni vile tu tumejaribu kusema hapo, na hakuna mtu amesikia. Tunaomba executive wajue ya kwamba hakuna mtu yuko 100%. Kila mtu huwezi ukakuwa jambo ambalo umeamua ndio sawa. Kuna wakati ambayo unafaa kusaidiwa. Mtu akiona, watu wawili watatu wakiona jambo sio sawa, inafaa kukubalika ya kwamba hii kitu sio sawa. Mambo ya hiyo ndio imeleta shida, na hao watoto tu wameona shida hiyo kwa sababu wameona katika manyumba zao, wamekuwa na tabu, wamekuwa na shida, masomo wamesoma kwa shida wengine wao. Na hii sio njia ya kuanza kuwapiga na kuwaua. Sisi kama kanisa hatujafurahia mauaji ambayo tuliona jana, na tunaomba polisi wakome kufanya mambo kama hayo, wafadhali wawapatie ulinzi wakati wanaandamana, kwa sababu kuandamana ni haki ya kila mwananchi wa Kenya. Anaruhusiwa kuandamana akiexpress mambo yake. Hapo ndio mahali serikali wanaweza fikia, wanaweza sikia kwamba mtu anaumia mahali fulani, na hapo ndio nguvu yao iko. Sasa ni vibaya sana kukuja kuua kijana ambaye hana hata weapon, anapigwa risasi, anauawa, wengine wanaumizwa. Hiyo jambo hatujafurahishwa kama kanisa, na ndivyo tunaomba serikali wajaribu kutengeneza mahali hapo. Alafu ya pili, vijana pia wachunge, wasifanye vitu, wasiharibu vitu. Hayo tu ndio mambo ambayo tunaweza sema, pia kuongezea ya kwamba ibaki, wawachiwe waendelee na njia yao.
Asante.